Mwenyekiti Mzee John Ndazi, karibu sana.
Mhashamu Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Vitalis Kasembo, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Father Josephat Mbaga, Paroko wa Parokia Roho Mtakatifu Segerea, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa mliopo, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei ngazi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa vyama vya kitume, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku hii ya leo na aliyewezesha uchaguzi fanyika kwa amani na salama, na sisi pamoja na wenzangu kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali. Hii ni kwa neema tu na ni faraja kwetu sote. Kwa niaba ya kamati tendaji mpya, tunapenda kukushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa utumishi wako uliotukuka wa kuliongoza Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunatarajia kunufaika zaidi na zaidi na maongozi yako katika siku zijazo. Baba, tunakushukuru kwa kukubali uteuzi wetu kufuatia uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2020. Pia tunapenda kukushukuru Mheshimiwa Baba Kasembo, mkurugenzi wa halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa uongozi wako mahiri na kwa kujitoa katika kuhakikisha kwamba masuala yote ya kiimani na kiroho katika jimbo letu yanakuwa na ufanisi wa hali ya juu. Tunapenda kuwashukuru viongozi wetu wote wa halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya katika maparokia yetu ya kuwaongoza waamini ili kuweza kwenda mbinguni. Tunasema hongereni sana. Kwa niaba ya kamati tendaji tunamwomba Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tujaliwe kuilinda na kuitetea imani Katoliki kama tulivyokiri wakati wa ubatizo wetu na kipaimara, na kumtumikia Mungu kwa uaminifu, unyenyekevu, utii na uadilifu. Mwenyezi Mungu atusaidie kutoa ushirikiano na ushauri kwa uongozi wa jimbo kuhusu masuala mbalimbali kwa mujibu wa katiba ya halmashauri ya walei kwa maslahi mapana ya kanisa na jimbo letu kuu la Dar es Salaam kwa ujumla, na tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa uaminifu na kutenda haki bila upendeleo kwa mtu yeyote. Pia tunaomba neema ya kuwa wacha Mungu, lakini pia neno la Mungu lituongoze katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kutekeleza utume wetu kiaminifu. Roho Mtakatifu atuongoze ili tuwe chumvi, chachu na mwanga kwa walei wenzetu na jamii inayotuzunguka. Tunafahamu ya kwamba jukumu lililoko mbele yetu ni kubwa na peke yetu hatuwezi, lakini tunatarajia kutekeleza majukumu yetu kwa kumtumainia Mungu na pia kwa ushirikiano na hierarkia pamoja na halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wadau mbalimbali. Kwa pamoja tutaweza. Mwisho, tunakutakia utumishi mwema Askofu Mkuu Baba Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na tunamwomba Mungu aendelee kujalia afya njema ili iweze kutimiza majukumu yako kikamilifu. Pia tunakuombea afya njema Mheshimiwa Baba Vitalis Kasembo, mkurugenzi wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na kwa namna ya pekee tunachukua nafasi hii kumshukuru mwenyekiti aliyemaliza muda wake pamoja na kamati yake, mzee wetu Richard Silo, kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika jimbo letu. Nafikiri wengi wetu ni mashahidi jinsi gani mzee wetu alivyojitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba majukumu ya jimbo yanakwenda kama ilivyokusudiwa. Kwa hakika mmeacha alama ambayo itadumu kwenye kumbukumbu za jimbo letu. Hongereni sana na Mungu ajalie baraka na neema tele katika maisha yenu mapya. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, napenda nimshukuru mke wangu mpenzi Fausta ambaye kwa kweli ameendelea kunilea na kunihudumia na mpaka hatua hii nimefikia hapa nilipo ni kwa juhudi zake. Mama anasema tunawashukuru wote mliojumuika katika tukio hili kubwa na muhimu kwetu, na Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mwenyekiti wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mzee John Ndazi kwa maneno hayo mazuri yenye kutupa faraja na kutupa nguvu. Mungu akubariki sana. Basi na mimi kwa namna ya pekee nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha.